Kwa yule mwanamke ambaye ashaolewa, akitaka kujua ametwahirika na hedhi, atatukua kitambara cheupe ama pamba, ajitatie kwenye kidole chake, halafu atie ndani. Kwa mwanamke aliyoolewa, sizungumzi na wasichana hii, aangalie kisha kile kitambara kina rangi gani. Kama kina hizi rangi za hedhi nilizozitaja, basi hajatwahirika, na kama rangi sizo, basi yeye tahara, ende akajitie tahara. Kwa hivyo nifasi haina siku maalumu. Nisikizeni kwa makini, kuna siku nitaondoka duniani, haya maswali mtapata tabu pengine kuyauliza. Wako walimu mashallah wamebobea, mimi hata si mwalimu, na mutawatafuta hamutowapata. Siku za nifasi, kila mtu ana nifasi yake kama hedhi yake. Kila mtu ana nifasi yake na hedhi yake. Wengine hutukua siku 5, wengine siku 6, wengine 15, wengine 28, wengine 30, wengine 40. Mwisho wingi wa nifasi ni siku 60, 2 lunar months. Miezi mingapi? Miezi miwili kamili. Ikiwa ile siku ya 61 bado damu yatoka, haiti tena nifasi, yaitwa istihadha. Kimbia haraka upesi ukatafute dawa, ama utakauka. Nafikiri tumeelewana, eh? Tujimakinishe kwa haya mambo, kwa ibada zetu na tahara zetu. Ukimaliza hedhi yako, nifasi yako, utakwenda kujinadhifisha, uoge kama josho lile la hedhi, utatiania kwenye moyo, wewe waoga wilada, waoga nifasi, na nifasi yako itakuisha. Na ukiendelea kunyonyesha mutawali, yani kila mara on demand, mtoto akitaka akilia wamnyonyesha, akilia wamnyonyesha, basi hutopata hedhi wewe almost 2 years. Hupati hedhi, hutengezi mayai. Mwenyezi Mungu amekupa natural family planning, but are we ready to do that? Na sisi tunataka kwenda kufanya kazi Nyali Beach Hotel, tunataka kwenda kufanya kazi Ukunda, tunataka kwenda kufanya kazi saa 1 mpaka saa 1 usiku. Rafiki yangu, mtoto hatopata chakula, hutotoa maziwa, uta ovulate na utashika mimba, hujamaliza hata hiyo 40 wewe. Ndani ya mwaka mmoja utazaa mara mbili, Januari utazaa na Novemba utazaa. Karibuni watoto, mimi nawakaribisha watoto waje, maanake napata pesa. Mkizaa mimi nitatajirika. Naam, hiyo ndio nifasi, na ikizidi siku zake itakuwa ni istihadha. Harufu yake ni tofauti, nifas ni tofauti na hedhi, ni tofauti na istihadha. Kwa hivyo mume wako ukimaliza nifas, moja kwa moja ukisha kujitahirisha, mwaweza kufanya jimaa na mukatafuta mtoto mwingine inshallah.